Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana katika maeneo haya, chaneli hii bora ambayo kwayo kawaida yake ni kupeana maalumati mbalimbali na faida kadha wa kadha. Na kabla ya kwenda katika hayo, mkono wangu wa kushoto tunaye Saidna Yusuf Diwan Al-Ghazali ambaye tupo naye hapa, na leo tuna mambo makubwa tutakwenda kuyapata biidhnillah. Na kabla ya kwenda kuyapata hayo, moja kwa moja nipeleke salam kwa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu ambayo Allah ametuelekeza biidhnillah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Saidna, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukiwa hai na salama na majambo yanaendelea kwa kadiri alivyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tayari tumekwisha peleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalimu wetu huyu, shekhe wetu huyu. Na moja kwa moja, kama ukiona watu wamekaa hapa, basi tarajia mambo makubwa na yenye faida na tija kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na leo nitakuwa na swali la kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na kuna sisi kina baba tumekuwa tukikumbwa na maradhi mbalimbali, lakini pia kina mama wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali, lakini leo nitaleta swali kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kuna maradhi yamekuwa ni janga kwa jamii kubwa, maradhi aina ya bawasili. Kwanza tutaomba kujua bawasili ni nini na nini hupelekea mwanadamu kupata maradhi ya bawasili. Haya ni maswali makubwa tutapeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na bila shaka tutapata maalumati aliyokuwa bora, na baada ya kubaini hayo atatueleza suluhu ya jambo hili ni nini, ili tuweze kuona mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kama ilivyo kawaida, leo mimi nina swali.
Tayib. Naam.
Jamii kubwa hivi sasa imekumbwa na mtikisiko wa maradhi mazito.
Sahih.
Maradhi hayo ni maradhi ya bawasili.
Sahih.
Je, haya maradhi ya bawasili ni maradhi ya aina gani? Hilo ni jambo la kwanza.
Sahih.
Jambo la pili, haya maradhi ya bawasili husababishwa nini au chanzo chake ni nini?
Sahih.
Lakini pia baada ya kubaini chanzo chake nini, nini tufanye ili tuweze kunusurika kunako maradhi haya bawasili ambayo ni hatari sana kwa ulimwengu wa sasa?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ili ni swali muhimu sana sana sana, kwa sababu maradhi haya ya bawasiru sharjia yamekuwa ni maradhi hatari sana, hasa katika zama na wakati huu tulokuwa nao.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tukisema maradhi ya bawasiri, kwanza hili neno bawasiri kitaalamu na kimaarifa, kalimatul bawasiri fi lughati latiniya, kwamba neno hii bawasiri ni katika lugha ya Kilatini.
Naam. Naam.
Yani ukisema bawasiri katika lugha ya Kilatini maana yake ni tuuni tadafuqi dami, inakusudiwa ni mtu kutokwa na damu katika sehemu za haja kubwa.
Naam.
Hiyo ndio inakusudiwa katika hali ya namna hiyo. Ukisema bawasiri kwa Kilatini, maana yake ni kutokwa na damu katika sehemu za haja kubwa.
Naam.
Nasi tunafahamu ya kwamba lugha iliyotumika sana kidaktari ni lugha ya Kilatini katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini swali lako al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan lilianza kutaka kujua bawasiri ni nini, si ndio hivyo?
Naam. Naam. Naam.
Alafu ukaja sababu ya maradhi ya bawasiri ni nini, alafu nini suluhu yake?
Naam. Naam.
Maswali yako ni matatu.
Naam.
Basi maswali haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mimi nayabeba kama yalivyo, nayapeleka kwa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, nami naenda kumuuliza, alafu yeye atatupa majibu, baadaye tutaweka maneno yetu.
Naam. Insha Allah.
Bwana profesa huyu ambaye ni Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, huyu bwana huyu katika kitabu chake hiki kinachoitwa 850 sual mawsu'atu tibbi al-a'shabi fi su'alin wa jawab kullu ma yahimu al-usra fi al-ilaji bil a'shab. Huu ni mujalladi wa pili.
Naam.
Tunamzungumza Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ustadhu tahlili alkimiyaiyati bilmarkazi alqawmiyi lilbuhuth, raisu jumuiyati ijazi alilmi lilqurani wa sunna. Bwana mkubwa huyu katika kitabu chake ukurasa namba 571 yeye anatoa majibu ya maswali yako.
Naam.
Nasema nini hiyo bawasiri? Bawasiri ni kitu gani?
Naam.
Nasema bwana mkubwa, albawasiru hiya tamaddudu auridati khanati fi futhati sharji wa hunaka auridatun linnisfi alulwi min qanati sharji taakhudhu damma ila durati albabiyati walkabidi wa aidha yujadu auridatu linnisfi sufuli waljuz'i alkhariji min qanati sharji haythu taakhudhu damma ila durati damawiyati alamma. Katika hali za namna hiyo, bwana mkubwa huyu anasema bawasiri ni nini?
Naam.
Hiya tamaddudu auridati qanati futhati sharji. Anasema bawasiri ni kuvutika au kulegea, kutanuka kwa mishipa inayobeba damu, lakini mishipa hiyo inayoelekea katika sehemu za haja kubwa katika mazingira kama haya. Lakini akasema wahunaka auridatun linisfi lului, kuna mishipa ambayo inayopeleka damu juu ya mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika min qanati sharji, kutoka katika sehemu za haja ipo mishipa ambayo inapeleka damu katika viungo vya juu. Lakini kadhalika taakhudhu dama ila durati lbabia, ipo baadhi ya mishipa inachukua damu na kupeleka katika sehemu za mlango wa haja kubwa katika mazingira kama haya. Tukisema duratul babia, yamesemwa na mwanachuoni bil mujmal, yani kasema kwa mujmal, kwa mara moja, yani kwa jumla. Lakini mimi sasa hapa nitaweka yangu bil mufassal, nitafanya kwa upambanufu. Tunaposema tunapoelezea ad-duratul babia, tukisema duratul babia maana yake ni nini? Mimi sasa naweka kwa uchambuzi kidogo. Duratul albabia maana yake alwaridi, ni mshipa ambao waridun kabirun yatajammau fihi dam min anhai qanati aladhmiya wa yadkhulu fi lkabidi wa yatafarrau fiha. Biidhnillah tunasema, tukisema albabia maana yake ni mshipa mkubwa, mshipa ambao kanuni yake damu huwa inajikusanya katika mshipa huo kutoka katika sehemu zote zinazoshughulika na masala ya umeng'enyaji wa chakula na kadhalika, kuingia katika ini, alafu mishipa ikatafarra, yani ikajitengeneza matawi madogo madogo na kuelekea katika maeneo mbalimbali katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini kadhalika walkabidi, na katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu. Wa aidha yujadu auridatu linisfi sufuli, lakini kadhalika vile vile hupatikana Baadhi ya mishipa inayopeleka damu katika nusu ya viungo vya chini, waljuzu lkhariji, na sehemu ya nje, min qanati sharji, katika sehemu za haja kubwa katika mazingira kama haya. Haithu taakhudhu damu ila durati damawiyati lamma min huna najidu annahu yujad bawasir biauridati ljuz'i dakhiliya. Kwa hali hiyo sasa tunapata kujua inawezekana mtu akapatwa na maradhi ya bawasir au hemorrhoid kama jinsi ambavyo anavyoita katika mazingira kama haya, lakini ikawa ni bawasiri inayotoka ndani katika mazingira kama haya. Tena min qanati shar tusamma bil bawasiri dakhiliya, kitaalamu tunaita ni bawasiri ya ndani katika mazingira kama haya. Lakini wayujadu bawasiru biauridati aljuz'i alkhariji, kuna wakati inaweza kupatikana bawasiri katika sehemu za nje. Ndio utaona mtu katika sehemu ya haja kubwa kwa nje anaona pametokwa kama na jipu, nakuwa ni vitu vya hali za namna hiyo. Hii ni bawasiri ya nje. Wa futhatu sharji wa tusamma bil bawasiri alkharijia, na kitaalamu hii huwa inaitwa ni bawasiri ya nje katika hali ya namna hii. Nafikiri kwa hali ya namna hii al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, nitakuwa nimejibu swali lako la kwamba bawasiri ni nini, na nafikiri ndugu yangu mfuatiliaji naye atakuwa anakaa vizuri sasa baada ya kujua bawasiri ni nini, anataka kujua nini sababu zake, ambalo ndo swali la pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Na ndugu mfuatiliaji na mtazamaji chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, swali la kwanza tumejibiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naye pia swali hilo kalipeleka kwa Dr. Sheikh Abdul Basit Muhammad As-Said, katupa majibu kamili mazuri kabisa, na tunakwenda katika hatua ya pili.
Abdul Basit As-Sayyid, ya salam. Tayyib.
Lakini jua kwamba kuna bawasiri ya ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini pia ipo ya nje. Kwa hiyo bawasiri zipo katika aina mbili kwa namna hiyo. Hivyo basi wewe na mimi tuende sambamba sasa. Je, baada ya kuja bawasiri ni kitu gani? Nini sababu ya kuwa maradhi haya yanaweza kumpata mwanadamu? Lakini pia au tuseme ni dalili gani ambazo zinaweza kujua mimi bila shaka hapa mimi nina maradhi ya bawasiri. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama namna ambavyo tumeweza kuangalia nini bawasiri ni nini, tumepata kujua.
Ya Allah. Sahih. Naam.
Sasa tunakwenda katika hatua ya pili. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, yuko sambamba kutaka kujua, je, ikiwa hivi nami ni miongoni mwa wahanga wa maradhi haya, au kama ikiwa hivi mimi simo kabisa, huenda mwingine Anazo katika hali za namna hii. Tunaomba kufahamu katika hili biidhnillah.
Insha Allah. Al-akh Sheikh Hussein Ibn Diwan, hili ni jambo zuri sana la watu kuzijua alama na dalili.
Naam. Naam.
Lakini kabla ya kwenda kujua alama na dalili, lazima kwanza tujue asbabul marad, zile sababu zenyewe za maradhi ya bawasiri asharji.
Naam. Naam.
Sababu zake ni nini?
Naam.
Bila shaka hapa sasa ndipo naona ndugu yangu anakaa vizuri, kwa sababu hili ni janga.
Naam.
Sio kwa mwanamume tu au mwanamke tu, watu wote wanaweza kupatwa na maradhi ya bawasiri. Hii ni hatari sana. Mmoja miongoni mwa asbab au sababu hatari ambazo zinaweza kwa sababu hizo ikawa ni chanzo cha wewe kupata maradhi ya bawasiri. Sababu ya kwanza, al-imsakul muzminu. Al-imsakul muzminu ni mtu kukosa haja kwa muda mrefu. Yaani mtu asichukulie tendo la yeye kuwa anakosa haja, haendi haja kubwa kwa muda mrefu, akachukulia labda ni kitu kidogo kidogo tu, ni hatari, inaweza kutengeneza maradhi ya bawasiri. Liannahu yuaddi ila ziyadati dhaghti dakhila albatni, kwa sababu kutokwenda haja kunaweza kukapelekea mgandamizo ndani ya tumbo la chakula la huyu mwanadamu. Athnaa amaliyati tabarruz, pindi ambapo huyu mwanadamu anapokwenda kujisaidia itabidi atumie nguvu sana kwa kupatikana mgandamizo wa hali ya juu katika mazingira kama haya.
Naam.
Fayuaddi ila tamaddudi al-awrida, tendo la kupatikana dhaghta, kwa maana ule mgandamizo wa hali ya juu itapelekea kutanuka au kuvutika kwa misuli au mishipa inayoelekea katika sehemu ya sharji. Hii ni sababu ya kwanza ya mtu kupata maradhi ya bawasiri katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukijiona haupati haja, fanya haraka kutafuta nini ufanye ili haja ipatikane, kwa sababu ni hatari, inaweza kupelekea kupata maradhi ya bawasiri, na hii ni miongoni mwa sababu za maradhi ya bawasiri.
Naam.
Sababu ya pili, adamu wujudi aliyafin nabatiyatin tabiiyatin bitaam, ni mtu kukosa utaratibu mzuri wa chakula.
Naam.
Yani mtu akawa anakula kula tu, unajua kuna kula na kuna kula kula. Sasa huyu mtu akawa anakula kula, yani maana yake kula kula, wewe hujui kama ni kila chakula gani kinanitengenezea nini. Kwa hiyo hapa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia faliyandhuril insanu ila taamihi, mwanadamu lazima uwe na tabia ya kuchunguza chakula unachokula, unaweka nini mwilini na unatoa nini katika mwili.
Naam.
Sio unakula kula tu. Lazima ule unachokijua, sio unakula kula tu katika mazingira kama haya, maana kula kula ni hatari shekhe. Sasa maana ya kula maana yake nini? Kula chakula chako, lakini kuwe na utaratibu wa kupatikana kwa matunda, kwa sababu miongoni mwa matunda hutengeneza utaratibu mzuri wa digestion, utaratibu mzuri wa inhidam, umeng'enyaji wa chakula ukawa vizuri, hivyo ukapata haja vizuri na ukanusurika na sababu zinazoweza kusababisha maradhi ya bawasiru sharjia. Kwa hiyo sababu ya pili ni kula ovyo. Mtu akila ovyo basi ana hatari ya kupata maradhi ya bawasiri. Lakini sababu ya tatu, aljulusu lifatratin tawila, ni mtu kukaa sana kwa muda mrefu. Ndio maana utaona hawa madereva wengi sana wanaofanya kazi ya kuendesha magari zaidi ya masaa 8 wamekaa, wana hatari ya kusibiwa na maradhi ya bawasiri. Lakini kadhalika wale ambao wanaofanya kazi zaidi ya masaa 8 kwa siku wamekaa, ana hatari ya kupata maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo kukaa kwa muda mrefu ni miongoni mwa sababu zinazoweza kumsababisha mtu kupata maradhi ya bawasiri. Lakini kadhalika alhamlu walwilada, kadhalika vile vile kwa kina mama, mwanamama, kuna mwanamama mwingine akiwa mjamzito basi bawasiri inajitokeza. Walwilada au akizaa, akijifungua pia bawasiri inajitokeza. Yuaddi ila ziyadati dhaghti dakhila albatni, kwa sababu suala akiwa mjamzito au wakati anajifungua pia inapelekea kupatikana mgandamizo Ndani ya tumbo la huyu mwanadamu. Wa ziyadatu dhaghti ala al-aurida, kwa mazingira kama hayo itapelekea pia mgandamizo katika sehemu ya mishipa inayoelekea katika sehemu za haja kubwa. Kwa hali ya namna hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinazompelekea huyu mwanadada au huyu mwanamama kuwa mjamzito na wakati wa kujifungua akajikuta anapata bawasiri, lakini baada ya hapo utaona bawasiri imepotea. Lakini miongoni mwa sababu ziyadatul wazni wasamna, ni mtu kuzidi sana kuwa mzito na kuwa mnene sana, yani mtu akinenepa sana na akawa mzito sana, pia ni miongoni mwa asbabi ambazo zinaweza kupelekea akapata maradhi ya bawasiri, kwa sababu kutatengeneza mgandamizo katika sehemu ya tumbo, hali ambayo inaweza kupelekea imtidadu au ridati asharjia, kwa maana kuvutika au kutanuka mirija ya mishipa inayoelekea katika sehemu ya haja kubwa katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika miongoni mwa baadhi ya asbab, baadhi amradhi lkabidi, baadhi ya maradhi ya ini nayo yanaweza kusababisha katika hali ya namna hiyo. Mathal, mfano maradhi yanaitwa talifu lkabidi, kuharibika kwa ini au kufeli kwa ini, wa baadhi auramil batni, na baadhi ya uvimbe katika sehemu za tumbo. Mtu akiwa na uvimbe tumboni pia ni miongoni mwa asbabi zinazoweza kwa sababu hiyo ya kuwa na uvimbe ikawa ni katika sababu zinazoweza kumsababisha mtu huyu akapata maradhi ya bawasiri katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini sababu ya mwisho kabisa ambayo nitakayoeleza leo ni baadhi amradhi alqulun, ni baadhi ya maradhi katika sehemu ya utumbo mdogo. Inaweza pia ikasababisha kwake huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye amesibiwa na maradhi ya bawasiri, na hizi ni katika asbab, kwa maana katika sababu ya maradhi ya bawasiri asharjia. Nafikiri hapa nitakuwa nimejibu swali ya sababu ya maradhi ya bawasiri biidhnillah, na Mwenyezi Mungu akitupa uhai na salama, basi huenda katika darasa linalokuja tukatazama marahilul maradhi, hatua za haya maradhi ya bawasiri yana hatua ngapi?
Naam.
Na kwa kila hatua inakuwaje?
Naam.
Na kwa kila hatua suluhu yake au suluhisho lake lipoje?
Naam.
Biidhnillah, hili ndio darsa litakalokuja tuweze kufahamu kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali nini suluhu? Hilo ndio jambo ambalo litakalokuja biidhnillah.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwani, kama namna tulivyouliza asbabu za maradhi haya ya bawasir, sasa leo tumejua miongoni mwa sababu. Kwanza, ukijibaini kuwa we ni mmoja katika hizo sababu zilizotolewa, haraka sana Nini ufanye ili kujinusuru na maradhi haya bawasir ambayo kwayo yameondosha faraja, amani, halikadhalika na kuondosha ule uimara wa mwili wa mwanadamu, kwa sababu maradhi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa ukibaini kwa dalili hizi unazo, nini ufanye? Ndio swali ambalo tumebakia nalo, tunalipeleka tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atueleze baada ya kujua sababu. Sasa je, nini suluhisho tufanye ili tuweze kuepukana na maradhi haya ya bawasir? Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaomba kufahamu sasa.
Yallah. Sahih.
Tumejua sababu za maradhi haya ambazo kwazo tunaweza tukapata tukaumwa maradhi ya bawasir. Sasa nini suluhisho lake tunaweza kufanya ili tuweze kunusurika kunako maradhi haya ya bawasir?
Sahih. Tayib, naam, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, suluhisho kwa mujibu wa Profesa Doktor huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ametueleza takriban kuna vitu kadhaa ambavyo tutakuja kuviona pia katika mwendelezo wa darsa zetu, lakini katika hivyo ambavyo alivyovieleza ndani yake akaeleza kitu kinachoitwa al-kamunul aswad, kamuni nyeusi, lakini na khardali ambazo pia nazo zimeingia humu katika mkono wa Idi, kwa kuwa kuna kamunul aswad pamoja na khardal ambazo pia zimeingia katika mkono wa Idi.
Naam. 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 Allahu akbar.
Moja katika kazi yake ya msingi ni kutengeneza al-alyafu nabatiya. Tukisema al-alyafu nabatiya ni maana yake ni jambo bora lenye kutengeneza mfumo wa umeng'enyaji bora wa chakula katika tumbo la huyu mwanadamu, na hivyo kutengeneza utaratibu uliokuwa bora, kuimarisha misuli iliyoregea inayoelekea katika sehemu ya haja kubwa, kwa hivyo kumnusuru mwanadamu dhidi ya tatizo la bawasiru sharjia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Suluhisho ni wewe ndugu yangu upate dawa hii ya mkono wa Idi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika maradhi ya bawasiri.
Naam.
Hii itakwenda kuimarisha mishipa iliyoregea, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakwenda kutengeneza utaratibu uliokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kufanya inhidam, umeng'enyaji uliokuwa bora uende katika utaratibu uliokuwa bora.
Naam.
Tutakuja kuona katika darsa zetu kimoja kimoja kilichoelezwa kwa ufasaha na Dr.
Naam.
Abdul Basit Muhammad As-Said.
Abdul Basit Muhammad As-Sayyid.
Kimbilia sasa, maliza tatizo. Bawasiri ni maradhi hatari, yanaweza yakakufanya wewe mwanamume ukakosa hamu ya tendo la ndoa na hata nguvu zikapotea. Hii ni mujarab, inakurejeshea amani, furaha ya hali ya juu. Na wewe mwanadada, bawasiri inaweza ikakukosesha furaha katika tendo la ndoa, inaweza ikakukosesha amani katika maisha yako. Chukua juhudi za haraka, tumia mkono wa Idi. Una mambo mengi sana utaona yanakuepuka na mazuri mengi utaona unayapata kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na familia chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tayari tumeona suluhu lake, suluhisho la matatizo hayo ni mkono wa Idi, kama namna alivyoeleza mchanganyiko wa Kamun Aswad, hiyo iko ndani ya mkono wa Idi. Bila shaka tunaamini mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Wewe ambaye umeangalia sababu za maradhi haya, maradhi ya bawasir, bila shaka mkono wa Idi bwana utakwenda kurejeshea amani, lakini pia utakwenda kuondoshea maradhi haya ya bawasir na kuimarisha ile mishipa ambayo imelegea au ambayo tayari imekuwa haina uwezo wa kupeleka damu kama namna inavyotakiwa. Bila shaka mkono wa Idi ndiyo mpango mzima. Tumia mkono wa Idi uondoshe tatizo la bawasir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi bwana ndiyo suluhisho la bawasir. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na sahali. Mkono wa Idi ndiyo huu bwana. Wapi upate? Hapa hapa kituo, hapa hapa ofisini kwetu Mbagala, Charambe Foma. Ukifika hapo moja kwa moja utakuwa na uhakika wa kuipata mkono wa Idi. Mkono wa Idi unapatikana. Aima Dr. Sheikh Yusuf Diwan yupo kwa ajili yako. Piga simu namba na anatuma ujumbe wako Basi utapata taratibu mahala popote ulipo, midhali tu huduma ya DHL inafika, bila shaka mkono wa Idi utakufikia hapo hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi bwana utakufikia uliopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Wewe mahala popote, piga simu na toa maelekezo na maelezo yako utapatiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo na mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Leo tumeishia katika sababu na nini suluhisho lake. Kesho tutakwenda kuangalia, kipindi kijacho tutakwenda kuangalia zile aina za maradhi haya ya bawasir kwa hatua zake, nini kifanyike na utaratibu wake utakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Na hatua.
Tunasema billahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654861386. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Habari ya mjini.